Unapotaja kipengele chote kile, lazima utafutie mfano hapo umequalify. Ukiandika bila mfano, hoja imeenda hivyo. Hilo ni jambo la kwanza katika ushairi. Katika fasihi simulizi pia mtindo ni ule ule. Unapozungumzia kwa mfano kwamba tambua kwa mfano shughuli za kijamii, lazima kama ni elimu utie kistari kirefu uonyeshe mfano wa elimu katika swala kama hilo. Iwapo tunazungumzia kuhusu swala la mambo yanayolenga kwa mfano umuhimu wa kipengele fulani, lazima utolee mfano. So tunapofunganya, sababu najua kwamba kuanzia saa 12:30 after supper you are specifically handling mathematics. So that's why nasema kwamba sababu kesho itakuwa usomaji wa huria asubuhi, ambapo utaangalia kama ni paper 3 or mathematics itakuwa ni usomaji huria. But nataka tukwambie tu kwamba fasihi, simulizi, ndungu, swali lote ambalo utalipewa, tarajia kifungu kesho. Expect kifungu. Niliwaambia kuhusu ufahamu kwamba tarajia kifungu cha masimulizi. So pia tarajia kile ambacho nitakiita kipindi kifungu katika fasihi simulizi. Kiweza kuwa ukurasa mzima au hata kurasa mbili au nusu ya ukurasa, na hicho kifungu ndio kitaibua maswali mengi hapo. Maswali si mawili matatu, maswali mengi. Na haya maswali kumbuka kwamba niwafundisha kwamba yatalenga mambo yafuatayo: kama ni kutambua utanzu, kutambua aina ya wimbo, kutambua aina ya hadithi, kutambua kwa mfano kama ni kutaja kipera. Kwa hivyo uwe na ukitoka hapa, hakikisha kwamba kwenye viganja vyako vya mikono umefahamu tanzu zote tano za fasihi simulizi. Sasa tukiambia kwamba tambua utanzu, unalenga hapo. Kutambua sifa za utanzu, unalenga hapo. Umuhimu wake unalenga hapo. Mambo yanayohusu kwa ujumla shughuli za kijamii, ujumbe katika shairi hilo, toni katika shairi hilo. Kumbuka pia kuna mbali na toni, kuna mazaji. Mazaji ni kipengele kipi ambacho sikukizungumzia when I was talking to you, ni kipengele kipya ambacho kinaibuka katika mitihani mbalimbali. And I'm sure you've come across mazaji, si ndio? So mazaji ni kipengele ambacho wastahili kukijua kama mwanafasihi, kwa sababu wanaweza wakakiingiza because waliingiza toni. Toni haiko katika ushairi, wakaingiza toni, wakaingiza kwa mfano nafsi. Sasa swala la mazaji katika shairi, you know we have what's called the tone and the mood. In English you have the tone and the mood. So the tone ni tone inatoka katika ndani ya mzungumzaji, but now mazaji ambayo ni the mood ni now ni hiyo tone now the environment created, ya kwamba hamna utofauti mkubwa sana baina ya toni na mazaji, kwa sababu mazaji yanaibuliwa na toni. Tunapata hapo?
Ya baya
So jambo kama hilo likija, basi jua vile utalikanganya nalo, sababu mambo ambayo yanazungumzia mamoja yale mazaji.
Wow.
Mazaji ni the mood, the feeling, the feeling, the feeling, utakuta kwamba inaibuka hapo. Je, kuna furaha hapo? Kuna mazaji ya huzuni hapo? Ni vyema kabisa uangazie mambo kama hayo unapojibu swali. Jambo lingine ambalo ningependa pia nisisitize ni kwamba unapolenga maswali ya vitabu, tafadhali swala la uchaguzi wa maswali ndicho kipengele ambacho napigia debe sana jioni ya leo. Uchaguzi wa maswali ndio itakupa fursa ya kupata alama 70. Wacha nikwambie mpendwa, kesho uking'ang'ana upate alama 70 kwa paper 3, jua kwamba uko na A, because I know exactly how you have answered paper 2 and paper 1. So you only need 65 marks and above for you to score an A. And it's possible, bwana, gonga 75. Gonga 75 bwana. Tumeelewana? Wewe ukipata hiyo karatasi kanyaga kabisa, pata 75. Na 75 zile nimewambia kwamba one, ukitaja hoja tafuta mfano.